Wacha ni kufahamishe taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuweza kunifikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Leo Yanga wanaanza rasmi kwenye Mapinduzi Cup, lakini taarifa zilizopo, nafahamu dirisha dogo pia la usajili bado lipo wazi, kwa hiyo shughuli nyingine zinaendelea wakati mambo mengine pia yakiwa yanaendelea. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba kuna mshambuliaji anayetajwa kwamba mabosi wa Yanga kwa maana ya GSM akishirikiana na Yanga wenyewe wameamua kuweza kufanya siri na kuweza kumficha mshambuliaji mpya ambaye anatajwa kuweza kumwaga wino ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na hii ni kutokana na sababu pengine za kuhofia nyota huyo anaweza kunyakuliwa bila wao kuweza kujua na upande mwingine au timu nyingine yoyote ambayo inaweza kuweza kufanya ujanja ujanja na kupitia mlango wa nyuma, alafu mtu akaibukia upande wa pili. Zimekuwa zikifanyika hizo, na ndio maana wakati mwingine baadhi ya wachezaji wamekuwa wakifikia hotelini kwanza, alafu kila kitu kinamalizikia huko au mazungumzo yanafanyika huko kwa siri, alafu baadaye tu mtu anakuja kuweza kutangazwa kwamba jamani, deal done, tumeshakwisha kuweza kumalizana. Sasa nayo taarifa kuhusiana na mshambuliaji huyo ni nani nitakufahamisha hapa kwenye taarifa hii. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa pamoja na mimi kwa kipindi chote hiki na taarifa mbalimbali ambazo nimeendelea kuweza kukufahamisha. Tufuate pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, lakini unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, itakuwa ni mpango. Unajionaje na hali? Mimi niko vizuri na niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali. Kama ilivyo kawaida unavyofahamu, vilabu hivi vya hapa nyumbani nchini Tanzania vimekuwa na ushindani mkubwa, hasa linapokuja swala zima la usajili kwa wachezaji. Mara kadhaa imetokea mchezaji kutakiwa na timu fulani, lakini ghafla unaweza kumwona ameibukia upande mwingine au upande wa pili, wamefanikiwa kuweza kumsajili, na hii huwa inawaondoa baadhi ya timu kwenye mahesabu ambayo wanakuwa wamejiwekea endapo mchezaji aliyekuwa wanatamani kuweza kumsajili akiwa na upande wa pili. Taarifa zilizopo ni kwamba yupo nyota aliyetua hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kumalizana na klabu ya soka ya Yanga, lakini Yanga imebidi wamfiche kidogo au wafanye siri kidogo kwanza, kuweza kuhakikisha kwamba kwanza wanamalizana naye kila kitu, alafu baada ya hapo sasa mtu aweze kutangazwa. Kwa taarifa inavyoripoti ni kwamba unaambiwa hivi, subirini atue kwanza ndiyo mtajua. Hiyo ni moja ya kauli kutoka kwa moja wa viongozi ndani ya klabu ya soka ya Yanga ambaye anasimamia swala zima la usajili ndani ya kikosi hicho, huku akiwa anatajwa mshambuliaji anayefahamika kama Fere Boy Dor kutokea pale nchini Kongo, kwamba wakati wowote tutarajia kuweza kumuona kwenye uzi wa njano na kijani, au tutarajia kuweza kumuona kwenye uzi wa klabu ya soka ya Yanga wakati wowote kuanzia hivi sasa. Tutarajia kuweza kuliona hilo likitokea, au mtu akikaa kwenye lile kochi jeupe lile. Kama una kumbukumbu vizuri, Engineer Hersi Said wakati wakiwa Mbeya alizungumzia pia aliweka kudodosa kidogo kuhusiana na usajili na akalitaja hilo kochi jeupe. Kwa hiyo ukiona kochi jeupe mtu ameshakalia, ujue shughuli tayari imeshakwisha kuweza kumalizika. Na kauli hiyo ya Yanga imezungumzwa na makamu katika kamati ya usajili, makamu mwenyekiti ambaye pia ni mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni hiyo, Engineer Hersi Said, ambaye yupo kwenye kampuni inayowadhamini klabu ya soka ya Yanga, na amesema kuwa wameamua kumficha nyota huyo kutokana na fitna za mtani wao Simba, lakini muda ukifika watamweka wazi, hakutakuwa tena na kificho chochote kile au hakutakuwa na kuficha ficha. Kwa hiyo Shughuli inasubiriwa kuweza kumalizika, mtu aketishwe pale kwenye koti jeupe, kochi jeupe lile, alafu kazi iweze kuweza kumalizika na rasmi mtu aweze kutangazwa kwamba sasa mitano tena au miwili tena halali atatumikia, atakuwa anavalia jezi ya njano na kijani. Unafahamu zile caption ambazo Yanga na Engineer Hersi Said huwa anaandikaga tu pale, utaona kwamba Ferre Boy Door is green and yellow kwa miaka miwili. Ndivyo ambavyo huwa ina kuwa. Kwa taarifa ni hizo ambazo zimenifikia, nimeona pia ni kumegea uweze kufahamu, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Kombe la Mapinduzi ambalo linaanza rasmi siku hii ya leo. Yanga atakuwa kibaruani kuweza kuwakaribisha Jamhuri ya pale visiwani Zanzibar nafikiri, na mchezo huu taangalia kwa jinsi ambavyo itakuwa. Matangazo ya moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV yatakujia kupitia kwenye mchezo huo wa Yanga. Watakuwa wageni kwa sababu wameenda kule visiwani, kwa hiyo ni wageni tu, timu zote ni wageni, lakini kama watapewa uwenyeji basi watakuwa wamepewa. Lakini mashindano yanaanza rasmi kuweza kutimua vumbi na tuone jinsi ambavyo itakuwa. Yanga malengo yao kwa msimu huu ni kwamba mashindano yoyote ambayo wanashiriki lazima wahakikishe wameondoka na chochote kitu. Yani wamesema hakuna kitu ambacho kitapita mbele yao alafu watakiacha tu, yani wakiangalia hivi hivi watu wasahau kuhusiana na hilo. Kwa hiyo kila ambacho kiko mbele yao Yanga kwa msimu huu watahakikisha kwamba wanakichukua na mambo yanakwenda vile ambavyo inatakiwa kwenda. Mtazamo wako ni upi? Unasemaje kuhusiana na dirisha hili dogo la usajili ambalo kwa kipindi hiki kama Yanga kuna kitu anataka kukifanya hivi na pengine tutarajie kuweza kuiona big signing kweli kama ambavyo wanasema, kwa sababu wamekaa kimya na kimya, unaambiwa kimya siku zote kinakuja na mshindo. Kwa hiyo tusubirie tuone jinsi ambavyo itakuwa. Big up sana kwa Godlisten Lawrence Tikia, big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Bernard Wela, lakini pia nitoe big up kwa Mariana Montoed. Mariana Montoed yeye amesema kwamba good news, HB wetu wa Yanga oye, anamzungumzia Carlinhos. Haya, big up sana kwa Patrick pia Dominic Papli Gwanda, big up sana kwako, karibu sana 2021. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up hapo baadaye. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamishana taarifa hizi kwa ukaribu zaidi.
Kwani shida nini?
Wape salamu.